What's up and what's up again? Kama kawaida, welcome back to Nyarari's Daily Podcast. And as always, we are here at the Youth Center's bench, and I'm not alone. So we will start with our introduction just right here. Salimia watu, salimia kanisa.
Oh, hello.
Oh,
This is Michael and I'm excited today to be here.
mm-hmm. Yeah.
Juu pia kila mtu ni mrembo, kila mtu ni handsome. Tukianza hapo si ni sawa?
Aha. Sawa. Yes, take it.
Hi you all. I am Glow and I'm happy to be here today. And it's my prayer that today someone is going to gain something from today's podcast.
Yes.
Yeah, what's up, guys? And welcome back. We are here at the Youth Center's bench, and our today's topic, we are going to cover about body shaming. And for body shaming, we ain't only on the lady side, also we are on the gentleman side, especially kwa kuna sura personal kama mimi. And for today, we are going to understand what the perspective of the lady on part of body shaming, what us men we don't want to be shamed about.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm.
And that's our whole topic today.
Mm-hmm.
And maybe because I co-host this show, maybe I can start with mine.
Mm-hmm.
For me, what I believe body shaming is saying something that you have, but the other person's looks different than yours. Eh?
Mm-hmm.
So don't think Mungu alituumba everyone looking the way they are, because kila mtu obetwo na muhiano wa Ngai.
God, yeah.
So, and for me, maybe I would want to hear opinions.
Mm-hmm.
Nani atatupatia yake?
Yes.
Nancy, as you can see, she's her.
Mm-hmm. Mm. Yes.
You can see Michael, ana sura personal. Gloria is unique.
Hello.
Yeah. So she'll tell us how the uniqueness
Yeah.
Oh, okay,
comes up.
Mm.
okay.
You see, like me, I'll tell you the uniqueness, the body shaming, and welcome and be checking our podcast on a daily.
No.
Yeah. So, and Nancy, I think you can tell us about more, maybe what about the...
Amazing. Okay, for me, body shaming is that thing that people say about you, apart from your body or your looks, yeah, a part of your body in general, that makes you even feel that self-esteem yako iko down to earth. Like you cannot be able to face tomorrow, you cannot be able to face people. You really want to be, you don't, you even feel a point you don't even appreciate yourself. You see the way sometimes maybe you're in that house, maybe even alone, kuna kitu naangalianga tu hivi msee alicomment about your body, about maybe your face, about your nose, about your ear, anything kwa mwili yako. Na ukijiangalia hivi uko like, oh my God, how do I even make it another day? Natoka aje kwa watu, watu wananiona aje? Me, that is what I think body shaming generally is. And out here people are really suffering because of body shaming. But before we go to details, wacha tusikie hata body shaming kwako, what do you think, what is body shaming?
Yeah.
Well, I think body shaming, you have a very negative comment about someone's body structure,
Mm. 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 Mm.
which of inakuanga ni ukweli, unamwambia kitu yenye yako nayo, lakini unatumia bad terms, na hiyo ni cruel.
Mm. Mm.
Hufai kuambia mtu vibaya.
Sure.
Eh.
Mm-hmm. Glow, let's hear your view, your body shaming.
So body shaming to me is making someone to feel bad about themselves simply because they have a feature that is not the same as the others.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Oh, yes.
Or there's a difference in how they look rather than the way the person who is body shaming looks.
Mm-hmm.
And body shaming is quite bad. So personally, being a victim, I have a lot to say today.
Mm.
Wow.
Oh, wow.
Oh,
We are so sorry for your
Yeah, for that.
sorry.
encounters, what you have done.
I know.
Oh, it's okay.
Because for real, me, I would see someone body shaming the other. Hiyo inakuanga by the inakuanga ni kesi ingine kwangu.
Mm. Mm.
Because for us, all of us, we need to be real, eh?
Mm.
You know.
Yeah.
And being real is you don't have to see like yourself you are more superior than the other person. We are all equal. You are own superior in your own mind.
Mm.
Pia mtu mwingine mwenye anakaa vile anakaa ako superior on her own or his own way.
Mm. Yeah.
And for me, body shaming mostly comes, me I always feel like it comes with some kind of a frustration.
Of course.
Mm-hmm.
It's maybe probably it's me, I have frustrated someone, and someone cannot see a good reason to maybe kukujibu, amekosa jibu.
Mm. Yeah.
So sasa kenye amebakisha is the last option for losers. Me, I would call them losers.
Mm-hmm.
Of course.
Yeah, because he wants to wreck Your self-esteem
Mm.
Yeah.
and the person who you think you are to give you another perspective.
Yeah.
So that's a loser mindset, first of all.
Yeah, sure.
Mm.
Whoever body shames people, that's a loser mindset.
Mm.
Yeah, for sure.
Yeah.
Yeah, and it's very wrong. Alafu kuna venye, sometimes when you body shame someone, you think those people that have that tendency, they think that they are very perfect.
True.
But pia on the other side,
Yeah.
Wako na ka defects.
mse mwingine akikuja atapata tu weakness.
Yeah,
Mm.
Ako like, I
they have a very big,
Eh,
don't like your color, I don't like your,
yeah.
Mm.
exactly.
Mm.
I don't like, unajua kama saa hii kuna watu wanapenda petite ladies, kuna watu
Yeah.
Mm.
wanapenda very good, inaitwa what do
Plus size.
Yeah, now like for us, you should be asking me, Victor, you petite, you plus size, because you are here.
plus size, the plus size. Yeah. Si ndio nasema, sasa mi unajua mimi kama
Yeah.
No, personally,
mi, yeah.
Yeah.
personally, if I was allowed to say this on record, right now, I tell my host she's not a petite.
Yeah.
Eh? She ain't a petite. No, let me start.
Oh, okay.
She ain't a petite.
Ilikuwa
Uh-huh.
Uh-huh.
No, she ain't a petite. Eh?
Okay, what is she?
At least, eh? Anaweza kuwa ni medium plus size. Ako tu hapo hivyo.
Yeah.
Hatuwezi sema lakini sasa mimi hii ni left. I think I'll be much
On the left side.
drawn to her than I can be to her.
You see?
Lakini si ati kuna kitu host wetu ana Nancy ana, unaona?
Yeah, true. Yeah.
Lakini unafaa unajua hata huyo mtu mwingine ikiwa anapenda petite, usianze kumwambia sijui ati wewe unatakanga mifupa sijui nini.
Yeah.
No, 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 usianze.
Yeah.
Kuna
God, by the way,
Yeah.
watu wanaongea
lazima
No, but then they say words that are very hard to get back.
vibaya sana. Eh.
exactly.
Eh.
Unasikianga msee akisema hakulangi mfupa, uko like,
You know, once you talk, you can't take that word back, you know.
Imagine
Yeah.
wow.
na anaanza kubaa kama dogi.
True. Yeah.
Not cool,
So
No, that is
not
I think
bad.
cool.
people, what they take out is more, is very big. Eh?
Yeah.
Yeah, and it shouldn't be happening like that.
It's bad because unapata sasa the way whatever you like is not what other persons like. Juu kuna mtu maybe ako like, for example in my case is like, Aki, you just dare and add weight, me and you is a done deal, you know?
Mm, yeah.
So I'm trying to say just and first, hata wacha kungojea mtu mwingine. I want us to love, just love yourself.
Mm.
Exactly.
Wake up in the morning and be like, oh God, I'm this beautiful, I can make it, I am fearfully and wonderfully made by God.
Mm, mm.
Because if we all know, and if sijui mbona watu wanasahau mambo ya God, we are all fearfully and wonderfully made by God and in his likeness and image, you know?
Yeah.
Yes.
So hata kama pua yako iko 12 inches, hata kama masikio yako, God knew.
Okay.
Okay.
Why would you?
No,
Okay.
Ni ukweli. Alikuwa anajua mbona ali make it the way unataka ukae, na kwake uko tu perfect.
Yeah.
Mm.
So this tells us we really don't even know how God looks like. So bora appreciate yourself.
Mm.
Yeah.
Appreciate yourself. But and pia again, I think even our friends should be very choosy sometimes. Hata kama mmezoeana na mtu sana, sometimes na feelingi kuna joke hufai kumake about your friend because hujui venye
Yeah.
Mm.
na takingi hiyo joke, ama
Oh, yeah, true.
Yeah, but on
maybe about that part of my body.
that, maybe probably you can have the personal experiences with you being entangled in a body shaming situation.
Yeah.
Either you body shame someone, maybe we can hear from Glow, maybe we can hear plus, kwa sababu me I know plus size women wako exhibited to that, of which I don't see.
Yeah. Glow. Hata me have a
Mi naonanga madem the plus size wako roho safi sana, by the way.
Wako na roho poa.
Yeah, sana.
Lakini sikumaanisha hatuna roho mzuri.
Unajua hadi hawezi kupiga.
eh, exactly.
No.
Oh yeah, I
Mi
Yeah.
know, I know.
nitakupiga, mi nitakupiga.
Yeah, you see, when someone brings nonsense, unampiga, right?
Eh,
Yeah. But the calmness away.
But still I think hauwezi, pia nafikirianga
umesikia hiyo part. Eh.
Uh-huh.
mtu hawezi sana sana kubody shame sana ikiwa wewe mwenyewe unajua ukikuwa na low self esteem, you look at yourself at the mirror and you say, "I am fat." Who told you you are fat? Hmm?
Mhm.
Kwani nimekonda aje hata nakaa aje? Si tena hadi na upepo. No, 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 no. If you feel good, no, if you feel good, in the morning, then when you go there, hata uende huko watu wakuambia sijui unakaaje, you not mind them.
Na kama ako Yeah. Yeah, exactly. If it comes from you, if you
Yeah, if it comes from
Yeah.
appreciate yourself from deep down.
within.
So I think we can hear from.
Yeah, maybe we can grow, we hear experience yake. Probably me ndiye nilikuwa victim.
You never know.
Inaweza kuwa ni wewe ulimDM ukamtukana.
Yeah.
Akanitusi.
Yeah, we never know. Let's hear from her.
Yeah.
So, all my life since I was so young, I've been this short and plump lady. Kwanza Raima, kanono, kapumpum, to begin with, nimelelewa Kama mokorino.
Yeah, me, you're amazing.
So wewe ni mokorino, wewe ni mokorino, wewe ni kanono, wewe ni kafupi,
No, no, kuna kitambaa
I can just imagine.
na uko na kitambaa, you can imagine.
Kila mtu.
ya white.
So I don't know whether sijui kama
Girl, I can just imagine.
Gosh, I know.
mnaelewa nini view yangu ya things. So Raima was a pain in the ass, sorry to say that. It was suffering. Mi siwezi kurudi Raima.
Gosh.
You know, the boys couldn't interact because, you know, those boys were Raima, the way they were so roho juu. They could tell you straight in your face, unakaanga aje, something with the likes.
Mm. Mm-hmm.
High school the same, nikaenda tu na hiyo kitambaa, blah blah blah, this short nini kanono. But the first time I went for midterm when I was in form 1, nilirudingi nikiwa like thin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So people in the church were asking, kwani mtoi aligonjeka?
Oh my God.
But si kugonjeka.
Uh-huh.
So ni ile people unaingililiwa sana because of how big you can be, okay, how big you are.
Mm. Mm.
And you forget that you are special before someone's eyes, before the eyes of God to begin with. Kwa sababu I believe kila mtu anakuanga na vision yake of how God looks like.
Mm. Mm. Mm.
So if I wake up in the morning and tell myself, Glo, you're pretty, you are nice, you are this thick chile who looks fine, thick, sexy, that's how that nini perspective of me actually reflects how God is.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah, exactly.
Because if I'm beautiful, God is wonderful. God is amazing.
Mm.
Anakaa tu poa, anakaa tu kuwa dude mwenye tu ameiva, ameweza hivyo, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So my primary and my high school was hata siwezi taka kurudia.
Mm-hmm. High school.
But all in all, actually I was telling Nancy some other time, whatever made me survive high school was because I was a prefect.
Mm-hmm. Yeah.
Na ilikuwa mkali sana. So watu walikuwa wanasikianga, nilikuwa tu mkali, watu wananiogopa because of the body. Wako like, go, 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 akikushika.
Yeah.
So that is what made me survive high school.
Mm-hmm.
And then now, right now that I'm in campus, blah, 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 nimezoea. And I'm happy to say this, that ile assertiveness yenye nakuanga nayo ndio imenifanya ni make it, niweze ku make it, ku manage.
Mm. Uweze kumake it, kumanage even.
Kwa sababu we've tried lemons, we've tried hot water, we've tried
Mm-hmm.
Onions.
ginger, karibu kule onion mbichi, but you still remain the same.
Yeah. I know. Mm.
But the mere fact is that maybe ni genes, mamedic, vitu zingine zinakuanga genetical.
Yeah. Yeah.
Uta try, you try, you try, you work yourself out, unataka kukimbia all morning even though you lose some weight, but you can't.
Mm. Mm-hmm.
But the moment you accept yourself that this is really who I am, even buy yourself some outfit that is going to make you look nice.
Mm-hmm.
If you just accept how you look.
Yeah.
Show off your thighs if you have to.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Of course. Yeah. Show off your thighs. Show off your ass.
Yeah, it is true.
Yeah.
But it is true. And for a fact, you can see those ladies when wanafanya hizo workout, those running and drinking those water.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
For them, their goal is to make them maybe look thin ama something.
Mm.
But the goal should be to look, to be fit.
Yeah, fitness.
Yeah, fitness.
Yeah, fitness.
Yes.
Yeah.
Now, unajua, funny enough, there's someone else who wants to be now thick.
Tukue fitness. Yes.
The way, so it's a matter of kujiaccept.
Kama mimi.
Oh,
Me, I'm taking smoothies every day. I'm taking wheat.
kila kitu to add some weight.
Yeah, because maybe I want at least, yeah.
You want akatami.
You see. So ni lazima, so yeye anafeel akipata tummy atapata heshima.
Yeah, true.
And there's someone else who now wants that tummy out, anataka kuwa flat.
Yeah. Yeah.
So it's about kujiaccept. Now from deep down inside here, accept yourself and just knowing affirmatives, just affirm yourself. Actually, usingoje mtu mwingine akuaffirm out there.
Yeah, exactly.
Hebu simama kwa hiyo mirror asubuhi, umetoka kuoga hivi uko like, yo, I'm this beautiful, and
Kwani nakaa fiti aje? Oh, yeah.
But
Of course. Una take 360.
Eh, leo lazima niwatese.
of talking about, by the, you see, of talking about mirrors, of talking about mirrors.
Unainua unakanyanga huko.
Wewe ushaienda ukajiangalia kwa kioo ukaona unakaa vizuri, lakini ukipigwa picha hukai vizuri.
Guy.
What happens?
Manze, who happened? Mi sielewangi.
No, Rita, I would want you to explain this to me because kuna mtu nimeitumia picha akaniambia, picha ya kwanza nilikuwa nimemtumia, tulikuwa tumepigwa kama group.
Yeah. Oh.
So nikamwambia hebu pinpoint uniambie mimi nimekaa wapi. Na alifanya tu hivyo. So hii time nyingine akaniambia, si uniambie juu wewe ni chairman wa NFAS, nitumie picha yako. So ako like ananiuliza kwani
As a person.
Well,
huyu mwenye hapa si yeye huyu?
Yeah.
ni watu wawili tofauti.
Tuko tofauti sana.
Mhm.
Unaona? Lakini nijua nini? Nijua ya kamera maybe. Lakini sasa mimi unajua nilikaa tu hivi nikamwambia ama mimi ni mweusi sana. Lakini yeye akachukua graduate akaniambia hata watu weusi wanakuwa wazuri sana. So unaona hata if nilikuwa nisikia vibaya,
Yeah.
Mhm.
Yeah.
singesikia vibaya.
So yani wewe mwenyewe unajua wewe ni
Juu alinifanya ni feel poa.
Of course.
mweusi na unaitake it, hiyo ni yako.
Na change, na I change.
Yeah.
Na change.
And no wonder now.
Especially kwanza saa hii tuko in the social media era.
Mhm. Mm.
So I think maybe hata mabeshte wenye uko nao wengi, you have seen them online, you have not seen them physically.
Mm.
Yeah, because Kwa online vitu zina change, si kama kwa ground.
Mm.
Yeah, exactly.
Yeah, ground ni tofauti because mi na feel hata pia kukosa kuji appreciate, like now uambiwe ni mweusi. That is why unapata some of us ladies, mtu mlikuwa naye primary alikuwa mweusi, lakini saa hii why ni light skin ingine tu,
Amejiblach.
Yeah.
alijibleach because kwa sababu aliamini and this belief ati mtu mweupe ni yeye anakaa vizuri.
Ah, uongo wala.
Who said that?
That is a lie.
No, no, no. That's a lie.
That's a lie. So just being natural looks nice. Actually, there's a lady we used to be with campo. Huyo dem alikuanga na I think I should maybe make some follow-ups. Alikuanga like, mbona braids zina advertise yangu na the brown ladies? As in, ukiangalia adverts za nywele zote. So she was fighting against that the adverts ikuwe pia ikifanywa na ye ako like hii melanin yangu, and she was so she, by the hata alikuwa melanin kushinda hata Glow alikuwa hata hapa hakuna mtu kama huyo, but she loved herself. Kama ni modeling, she would show up. Kama ni she was everywhere.
Yeah. The dark.
And I just love the way she looked at it. Mbona ni bleach? I'm beautiful.
Of course.
And we appreciated her. Tulianza kumu appreciate na tuko like, you're doing a good job manze, because hakunanga ati complexion mtu anakaa better than the other.
Yeah.
We are all better, we are all good in different different angles.
Yeah, exactly.
Kwa sababu weakness yangu, kuna kitu beautiful in Mike, there's something beautiful in Glow, there's something beautiful in you. So we are all beautiful and we have natural, tuko na vibe too different. So it's about kujikubali.
Exactly.
Lakini sasa unajua nao huku nje mtu unapata sasa unasikia kaa Glow amesema yake and ulifight aje? How do you manage? Na ilifika aje uli confront watu when they told you about that?
Why are you confronting the people?
Back in the days, acha niwaite thick size. A plump lady was nini? We really get aggressive haraka haraka. And it's inakuanga hard kuconfront msee mwenye amekubody shame, huwa ngumu. I think how people survived, because when you are this big girl, you just cry and keep things to yourself.
Oh, here.
Because how am I going to explain to my mom?
That is bad.
My mom is going to be like, okay, you look nice. Same old things that I know. I know. I know. And personally, I think body shaming inakujanga na unaniambia vitu najua. Mbona unaniambia
Oh, kukua
Oh,
sasa?
certain kuku.
yeah.
Why you are certain me? I know, I know. When you tell me I'm dark, I'm plump, hivyo, wewe ni kanono. I know these things. Don't tell me. Usiniambie. Rather tell me you look nice. You are pretty. Usio kuniambia, guy, that lady is big, evil. And then kwanza inakuanga painful when you are not just telling me, you are like a group and kai ule dem.
Mko
Yeah, that's how losers do.
It's
Yeah, losers are like that.
una feel.
loser mentality inakuanga so wrong.
Yeah.
But venye tu Nancy amesema, the moment I accepted myself, the people around me learned to accept me for who I
Yeah. Wow,
True, true.
am.
Yeah, wow.
that's the point. That hiyo
Wow, that's a
That makes sense.
ndio key.
good point, eh?
Ukikosa kuji-accept, the people around you are not going to accept you.
Mm-hmm.
Exactly.
Inaanzanga na self-love.
Exactly.
You love yourself.
Yeah, true.
Be kind to yourself. If you are this big girl, know how to treat a big girl body.
Yeah, exactly.
True.
Dress code na kila kitu.
Hivo dress code nini. If I'm a big girl and I know I sweat a lot, I'll try to shower twice, I'll try
Yeah.
Mm-hmm.
deodorant, hivo nini, I'll say body waxing, vitu kama
Mm-hmm.
Yeah.
hizo. You just ukijikubali, hizo vitu hazitakuwa hard.
Yeah.
Ni kujikubali tu.
Yeah, on talking about acceptance. By the way, do you know into succeeding as a person, before you succeed, you must have accepted yourself.
Yeah, exactly.
From A to Z. That's hiyo ndio inakuanga starting point. And I think Glow conquering that came just by accepting herself and being contented that, ah, me I'm this.
Yeah.
So mwenye mwingine anasema hivyo, hela
Shauri yake.
Aende akiendanga.
aende akiendaga huko. And that's why unaona sasa Glow sahi ukam body shame, ana deal na wewe live live.
Hapo tu. Si ndio?
Yeah.
Lakini I think watu wenye wanamwambia watu wenye maybe because I would want to know na pia najua iko definitely kuna sahii kuna watu wanaenda tu yani waki accept na waki appreciate hawa watu.
Wenyewe wa videvu.
So personally I think sasa zile vitu ameambiwa saa hii, wewe ni mrembo bla bla. Saa hii hata umwambie sijui wewe ni kanono, atakucheka tu.
Yeah.
Actually.
Juu atajua wewe umeshindwa kunipata, now you feel bad.
Yeah, true,
Unaona?
Yeah, no, yeah, exactly.
yeah.
It's about just
Personally sitasema on camera ati kuna watu wanakatanga kulala juu ya watu kama hawa. Na wanajijua pahali wako. I think kila mtu anafaa tu, ikiwa ni huyo petite, muonyeshe tu mapenzi.
Yeah.
Muonyeshe wewe ni stronghold yangu. Hata akijiangalia hivyo anashangaa, mimi hata siwezi kuchukua na niambie ni stronghold yangu. Lakini mwambie tu.
Na alafu tena amekula chakula imekosa kufunction.
Kwanza si tunakuanga na hiyo issue. You see, nini, us big girls tunakuanga na hiyo issue. Mi by the way ndo aikubali you to date mimi nitakuangalia kwanza kwa sababu nitajiuliza Nitakuwa nakukalia unasema umechoka.
Kao!
Utakuwa unanibeba wewe sasa. Lazima niangalie. I'll have to look at those things kwa sababu hata kama nimejikubali, sijajikubali kujikubali, you know?
Oh, ndio asiende.
So I know I'm this big girl. Najua nikiweza kalia tuseme Vicky au Mike anaweza choka, unaona? So lazima I consider some stuff.
Yeah.
Huyu mzee anaweza nibeba. I'm a lady, I want to be treated like these petite girls wenye babe, I'm tired, ananibeba.
Yeah.
Babe, you know?
But these girls are strong. Hao watu wako na muscles.
We are strong.
Usione hata
Mi hata tunaweza fanya hiyo challenge. I can lift her, by the way.
Ya kukuinua.
I know.
Au
Yeah, very easily.
By the way, acha nikwambie, by the way, hao watu, you know the guys, hata ukiangalia Vicky hivyo venye yako, atakuinua sahi na kupeleka mpaka sijui wapi. They are strong.
True, that's very true.
lakini bado atachoka, but because
Yeah.
But her complaint.
Just say, you see, just say, you see,
As long as atachoka na complain, that is okay.
oh,
it's about how, yeah, believe na vile una segment your story.
believe.
Exactly.
Oh.
Sasa unaona kama ninajua nafaa kubebwa. Hiyo siku uko prepared mentally, physically.
Exactly. I'm gonna carry her.
Hakuna kumess.
Unakuja ukiwa umekula nini?
Na hata ikikuja emergency utambeba tu.
Ukule Indomie asubuhi.
Yeah.
Azi.
Hakuna Indomie.
Hakuna Indomie.
So as in, so as long as ushakubali kudate huo
Easy.
Oh.
mrembo, hiyo kitu ushaistick.
Eh, already committed.
So physically, emotionally. So hata akisema amechoka, hata umbebebebe achoke, unaweza mdanganyililia, uko na vibe, uko na vibe, uko na vibe ya
Si ni vibe.
Vibe.
Oh my Lord.
kumsikizia, si utembee kutoka pale hadi pale, tuchukue ka pale, ama tutaenda kukula kae pale tukunywe soda.
Tutachukua cab pale. Lakini usianze kumwambia, usianze kumuuliza sasa nitakubeba aje.
Hadi nimechoka.
Uanze kumwambia
But unajua kenye
Yeah.
nitakubeba aje.
ufanya is message venye the way you relay now the message ndio itafanya ndio.
Venye utaniambia ndo italingana kama nitakuwa hurt au nitakuwa pleased.
Yeah. Oh.
Exactly.
Uniambia, ah, mimi nimechoka, imagine, hebu shuka utembee, I'll be offended.
Yeah.
Juu uko like ona venye unatoshana shuka nini.
Yeah, by the way itakuwa offended. So maybe I would want us, maybe each and every one of us, at least aseme words mbili zinatumika kwa body shame.
Yeah, that feels bad.
Two words. Just two words. Mimi kama moja na kuanga ukiambia dem, oh, unafaa kufanya tizi.
Hiyo
That is so bad.
Yo usha body shame by the
Utapiga watu.
already.
way. Yeah, so we can hear others zenye ku body shame ni kama word gani ukisema that's body shaming directly.
Mimi kama word yenye ya kusikia mtu akisema akulangi mifupa
Yeah.
Ah.
tidirea kama head manze, that's so fucking bad manze.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Michael.
Well, unajua, I had a conversation somewhere.
Ah, wewe sipatiana nini?
Wasema word.
No, someone, no, let me put it this way.
Okay.
Someone alikuwa tu anaongea na simu. Unaona? Na alikuwa anaelezea huyo mtu and I figured alikuwa ni dem. So huyu boy anamwambia, unajua by the way nimesikia by the way, watu kwanza wanono wanapata ugonjwa haraka sana.
Oh, my Lord.
Wow.
And I felt bad juu huyo mtu unampigia unamwambia ati watu wanono wanapata ugonjwa, which disease is that you are talking about? Na kwa nini umeambia ni mtu tu mnono? Well, personally hata ikiwa ni dem alikuwa anaambia, nilisikia vibaya na nikaangalia mwanaume nikashangaa, hata ikiwa huyo mtu alikuwa tu kwa idhaa yako, hawezi kudai.
Yeah, true.
Hawezi kudai juu hata unamwambia nini?
Utaenda.
You see?
Yeah, but that's reckless.
So among hizo, na nimesikia hata host wetu amesema kuna watu wa kurangi mifupa. But that is very rude. Do not tell someone like that.
Very, very rude.
Extremely.
Yeah, don't tell someone like that.
That is bad, manze.
Yeah.
Please.
So your glow, your word that's body shame.
Unajua tuna focus sana na the body size na nini, tunasahau kuna hii body shaming nyingine most girls go through. Wenye wakwangi wamebarikiwa ass.
What?
Okay.
True, walai.
Okay.
So umeona tumefocus sana na body size tukasahau hiyo side.
Yeah. Yeah.
A girl with small titties, a girl with small ass. There's some men who love that, si ndio?
Hey.
There's some men who like big bunda, small bunda. Hivyo kila mtu anakuanga na type yake exactly, generally.
Taste yake.
So mi yenye inakuanga offensive inakuwa flat ass. Ni flat screen.
Guy, by the
Yeah. Oh,
That is so wrong.
way,
That
ni flat screen.
bad.
inakuanga bad. Hata kama itakuwa imedirectiwa kwangu, you say ati niko na big bunda hivyo, itakuwa bado kwa mwenye ameambiwa hivyo, it's so wrong.
Utafeel.
Hata kama atakwambia I felt bad, it's so wrong.
Yeah.
Juu nimesema body shaming ni unaambia mtu kitu anajua.
Yeah.
I know I don't have, I'm not blessed
Yeah, so
Yeah.
kwa us, lakini si lazima uniambie. Hata kucheka.
True. So,
But
Si lazima
hata pia
you see, lakini hawa say mimi nitaambia ladies out there.
uniambie.
Eh? Ukaisikia tu mtu amekwambia ni flat screen. Umeona flat screen ya thao mbili, Victor? Ni expensive.
Ni expect, oh wow.
Sasa unaambia mtu, kwa hivyo umemwambia ni expensive.
yeah. Wow, come back.
Hiyo ni comeback.
Sana.
Yeah, sawa. That's a good one.
Unamwambia hakuna flat screen inakuanga cheap. So I'm expensive.
Yeah. Yeah, I'm expensive. Yeah, true.
Plus tena me, you know me have hata mimi niko na experience ya hiyo. Me, there's a time I went to shop for clothes. Mpaka ikafanya nichukie kununua nguo Kalau, I mean completely karibu nianze kulia.
Oh, what?
You go to a boutique and someone is like, Hey, and uko like, mi nataka nguo, umeona nguo nje. So now you go in and someone is like, no wone nguo, mwili wako ndũngĩona nguo gũkũ. And I'm like, what the hell?
Yeah, koja mwili.
Ilinifanya nisikie
Seriously?
Kwani mwili imefanya nini?
vibaya.
Yeah.
So already asha kujudge.
Mm, true.
Hakuna nguo yako hapa.
Mm.
Just go. Actually, me finding me, sorry to say, it's my town and I love my town, but I don't.
Mm.
Ilinifanya ni feel like all the rest are now going to think about the same same thing.
Yeah.
Iliniuma, and I was so ready to just shop and I was like, oh God, manze.
Oh, yeah, true. Ndũragũra.
Na ndigũraga. Mimi tell me to buy clothes na see, I'm not bragging. Tell me to go to Nairobi.
Yeah.
I'm not bragging.
Mm.
But it's because niko like, manze, you go to two shops and the same same thing happens. So you just tell me hatuna large size ama kama
Mm. Eh, hivyo.
Yeah, it's exactly.
just come out clean, but don't tell me hiyo mwili yako isipata nguo hapa.
Eh, it's so wrong.
I mean,
Sema hauna plus size,
Very bad. Eh.
mimi yangu
uko tu na medium.
Sema niko na plus size ikiwa ndio
hey, uko like, mi
Yeah.
unauzanga.
niko na medium but sina small, sina, ah, please.
By the way, in fact you see, kama plus size, mtu anafaa kwambia niko na wewe ni niona wewe ni medium. Hebu jaribu hizi medium.
Eh, hivyo ati mwili yake sasa mwili yake
Usimwambie story ati mwili yako utapata nguo.
Ati
imeingilia tena kushop.
Imefanya nini?
ungekuwa mkubwa hivi hii ingekutoshea.
Eh.
Sasa afanye nini?
Exactly.
Now you see, huyu ako misplaced.
No, that makes you feel bad. No, uko like, oh, but now when you wake up and hapa deep down ukikumbuka who you are, now uko like, hey, manze, no, I'm good to go, because if you think about those things, zinafanyanga tu kuwe way down and hakuna haja.
Yeah. Yeah.
Hakuna haja. Me, I think I've only found one jamaa here and I think juzi juzi, and let me say, wacha nimrecognize, anaitwa John. Anakuanga ni nguo pale ukienda Florida hapo opposite.
Yes.
That guy is anakuanga like, mbona ukose nguo? Juu niliendanga hapo, me I take my friends there and I'm like, let me watch. Ako like, mbona utake kujipima nguo?
Oh.
Niko like, not here.
Oh.
Mimi zile language mnatumia hapa mi siwezani.
Bado.
Ako like, kwa nini? Kwani ni nini? Kuna nguo, na ataanza kukutolea na ako like, if there's not that size, I can get you, naweza ku make an order, zimeisha.
Exactly.
Mm, hivyo,
Yeah.
And I just felt ameanza kuwa friendly, so hakuna place ingine naweza jipata nikienda.
yeah.
So I think hata watu wa nguo wanafaa ku change their language anywhere and everywhere, hata kwa duka, anywhere, just
Yeah.
Yes, exactly.
look at that language, because unaweza affect mtu na kwe like, hata siwezi peana referrals. Me, like those shops, mi siwezi peana referrals up to this moment, because niko like, sasa nitaleta glow ama nitaleta mtu mwingine pia umwambie another thing that will piss
Yeah, true. Yeah.
Mm.
them off.
Yeah, so me I think at that point where you that experience, watu wana mix. Humans are emotional beings, eh? And for that mtu akimix hiyo emotion ya vile mtu anakaa na kazi yake, already hiyo kazi ashaharibu. So and for maybe kwa mtu kama wewe, you mean business. Wewe hutaki kwenda kwa zile shop kugossip ama ujulikane.
Yeah.
Mm.
So
Exactly.
Business, you want that clothes.
we are many, we are, watu ni wengi wenye wako hivyo, wenye wataki that cling, it is called cling ama entanglement ama that kukua so
Yeah, being clingy. Yeah.
Attached.
attached.
Yeah, exactly.
Yeah. Mi ni customer tu, so don't be attached.
Mm.
Yeah, una
Don't look me how I look.
Mm.
Don't even look how I smell.
Mm.
Just sell me what you are selling me.
Niambia
I
Yes, I'm giving you money.
hakuna.
go. I go.
Niambie hakuna, tumaliza.
Tumalizane.
Tumalizane.
So and you would find in most cases right now, you are minding your own business, but other people are minding your business without you knowing.
Mm-hmm.
Yeah, exactly. Without you even knowing.
Yeah.
But pia mi naweza taka kujua majamaa. Mi hata guy mi aki mi nimekapitia,
Kwanza
Na tunaongelelea madem
but nitawaambia ingine.
sisi tumekuwa na shida sana kwanza.
sana.
Gani?
Sisi, let me tell you one thing.
Nini Mike? Ehe.
Victor, and you can ascertain to this, when you were growing up, tulikuwa tunapendezwa na vitu funny funny. Hadi mzazi na kuangalia hivi. Juu kama mimi kwanza, mimi sasa nilikuwa na dread saa hii. Unaona?
Alafu
So sasa, so what
Murasta.
Sawa.
happened?
Okay.
Sasa hivi venye tuko, kuna mtu tu anakujaga, yes ni best yako tu. Anakuja tu from nowhere anakuambia, in our language, and I quote, and I quote, tareke hute kihara gĩkĩ ngĩmbia.
That's already going down. It's about to go down. Mimi nilikuwa najua.
And you wonder, sometimes, mimi, hiyo time mimi nimeshindwa kukua defensive na hawa watu. So mtu anakuja from nowhere, anakuja anakuguza kichwa, tareke hutie kihara gĩkĩ gĩaku, nyone kana nĩngũtonga ĩ. And then someone from there, ambia kiu ndũkahutie, kĩu nĩ gĩa thĩna.
Gĩtirĩ kĩndũ.
No,
Yeah, yeah.
unaona, sometimes, wacha nikwambie, sometimes ukifanya hiyo research utaangalia like 80% wa men wenye wako in the world
Mm-hmm.
Yeah.
wako na bald. Yani wako nywele si ati ni kipara.
Yeah.
Bald men.
Sema tu ni nywele tu
Baldness.
By the way, kwanza ukisema
Bald
imetoka.
Hata si tuko na forehead.
men.
bald men.
Na ujue bado nywele yes imekosa hapa, lakini huku niko nayo. Niko na nywele hapa. Unaona?
But nakwambia Victor, hawa wasee by the way waache hizo form. Juu mzee anakuja
Yeah.
Izeni jo.
kukwambia tu acha nipunguze
Sasa mimi by the way, body shaming.
Izeni jo.
baraka gani iko kwa kipara.
You see, kama by the way body shaming unaweza pata maybe me I have a wallet, I always carry my wallet. So si unaona nikivaa jeans alafu my wallet, trouser inaenda inakaa. So mtu ako zile za hey, dogo kimira. Yani anajaribu tu kukwambia trouser inaanguka, unajua?
Ah, no. Inana dance.
So you do you know you remove your trouser when going to the toilet, ama? So that's why he's asking.
Hey.
Na bado hata Victor, wacha nikuongezee, hata men kuna mtu nilisikia akisema, mimi niliambia kuna mwanamke alipita tu press, nikasikia amesema sasa huyo ana gina tahulitwo fathi.
Oh God.
Unaona?
Yeah, true.
Anaambia fellow man.
Yeah. By the way, kwanza wanaume kukonda.
Another fellow man.
Eh.
Chill.
By the way, kwanza wanaume kukonda inakuanga ni story ingine.
Mbaya.
Sasa hadi mzee anakuwa ni akinyi athi hiyo.
Alafu sasa bado
They know every woman who is positive in the town.
Oh Lord.
Exactly.
And they now say, unaona, aliendana nani? Wewe ni mrata oria.
Ndonire Victor noria nikio ahana uguo.
So
By the it pains.
it comes
Guys, so you have challenges.
Yeah.
with, yeah, it comes with association.
Let me tell you, hata siku moja, Hata siku moja, Si unaona kama sisi pia sisi tunakuanga na vitu tunavaanga maybe wakati tunaenda kucheza football something.
Ah, izeni jo.
Na hiyo tight ukivaa, saa siku moja tumechange, mimi nimesimama tu hapo and then someone is there ako like, ai, nilikuwa nimeona kama huyu ni dem. Yaani amesorora hapo anasema,
Akona thighs.
Yeah, akona thighs.
ako hadi na thighs, ako hadi na haga.
Akona thighs.
Yeah.
Sasa huyu ni dem. And then ako like sasa, alafu sasa nimegeuka hivi ako like, aya, kwani hadi ako na devu?
Oh.
Yeah.
Na hata haku apologize. Yaani wewe, kwani wewe umeona yes.
They unapologetically actually wanaonanga kama ni fun.
Yeah.
Eh, naikuangi.
Na no wonder it's not fun. Wewe mwenye umeambiwa hivyo ndio unakuanga affected. Me actually never thought you guys go through
Yeah. Hey,
Eh,
some.
We go a lot.
manze.
unaona wewe mwenyewe, unaona mwanaume hivi, si unajua by the way tunakaaga hivi.
We go through a lot.
Na wallahi.
Sawa.
Eh.
So if now for maybe tumeshajua hauvai tight, except the smaller boys wenye wako generation nyingine, hao ndio wanavaa tight. Sasa kama sisi hatuwezi vaa tight because si tukiwa wadogo we used to hatukuwa tunavaa underwear by the way. Mike
Oh.
Yeah, that is true.
can say. Actually, in fact sisi hatuvaa underwear. So with that we are blessed in other places.
Oh.
Abnormally, out
Abnormally.
of the natural life.
Sawa Okay.
Ah, guys, no, no.
Wallahi, that is true.
Yeah, true.
Poleni, sawa sawa.
So utaenda hivi, utatembea hivi, then upate kumesha haribi.
Aya.
Umeharibika.
John ashaanza kukuambia tunaenda hivi.
Tunaenda hivi. John na amekasirika.
Sasa au John maybe hata hiyo time amekaa hivi, amejiboeke.
Anaboeka tu.
Akiboeka hivi gundu hivi imejaa.
Ah, stop, guys.
So uko au feel
Chill.
Ni kama ufinye mkate hivi uweke kwa mfuko.
itaanza kuku.
So, John aseme anataka kwenda hivi ni bara.
Ah.
So as in and the ladies, they love that, by the way.
Akirelax ni bara.
They love looking at the boner.
True.
Yeah, that's the point.
Yeah, they
Anaangalia
Yeah.
love looking at the boner, by the way.
anaona wow.
Ay, ay, ay.
And they can, sasa kwa wao wanaume wako na hizo boners, unapataka huo jamaa wanaiwekaga hapa, hata wanaweza ifunga na kastrap hapa ndio isipige hivi.
Is yeah.
Yeah, wanaume wanakapitia, especially for the big dicks wanazipitia.
Oh God, yeah, by the way.
You find hata dem unaenda ku have sex na yeye anakwambia it's big.
Guy, utafeel.
Yeah.
Siwezani na hii.
That's bad.
Wanakuanga like hii yote inaingia
Anakwambia hata huwezi
Yeah.
mtu.
That's bad.
anakwambia ati huwezi wekwa ring. Sasa siku moja hata unaweza jiuliza hii ring watu, mimi kuna kitu moja nimeobserve kwa Facebook.
Okay, so mnakuanga
Yeah.
Kwa sasa madem, na ni vizuri tu wameamua kutafuta jina ingine, lakini niwaambie tu for the record, si hatubebangi madizi.
guys, guys.
Tunachanga huko kwa soko. Juu mimi naangalia tu kwa Facebook tunataka ndizi na ikuwe ni nono. You can relate what they are telling you.
Yeah, true.
Unaona? So in as much sisi najua, sisi I know men wanapitianga vitu mingi sana.
Sana private, by this is how we don't speak up.
Poleni. Privately.
Yes.
Roju,
Yeah.
Ama ni juu yetu najua inakuanga out.
amsemangi. Yetu huonekana
It's on it's
Nyinyi, mimi girl child amekuwa empowered for the last 15 years.
out in the open.
Now we are empowering the boy child.
Oh. True.
Yes.
True, mi natetea hao.
Yeah, sure, by the way.
Yeah.
Oh God, that's a challenge.
And by the way of talking of the boy child, we have seen everyone tuko na program ya Dorcas. I think for us, maybe I can use this opportunity to make us one little comment.
Yeah.
For our second lady for the country, Madam Dorcas, at least pia hata Nyandarua, kuja hata pia.
Mama boys.
Mi nilikuona umeenda na nini Laikipia, you are another day in Laikipia launching a rehabilitation.
Mm-hmm.
Pia huku we need such things.
Yeah, we need you.
We have a rehab.
Mm.
Yeah. So tunahitaji hizo vitu zote.
They need you.
So boy child wa huku kwetu, manze, wa huku kwanza amekaliwa.
Me, by the way, yeah, thank you so much, co-host, by the way, Victor.
Yeah.
Mi nimekuwa nikifikiria Mama Dorcas tunaweza Mama Boys, her Excellency second nani, because second lady, because nilikuwa na feel hata kuna time alikuwa amepeleka Nairobi CBD free medical checkup.
Mm. Second lady.
Wajua nyinyi kabla mwende hosi it takes you like forever actually, unless you are
Yeah, no, that's another thing.
Ask
dying.
Yeah.
No, of course.
me, I don't even, me tutasumbuana.
I don't go to a hospital.
Yeah, true.
Yeah, so ulipata alipeleka hiyo medical camp pale CBD Nairobi. Actually ilikuwa ile side ya BS.
Yeah.
So mi nilikuwa niko like naweza taka afikiwe na hii message. Ailete tu hapo Ol Kalou because ndio center. We collect all these people, all of them, na watakuja hapo wafanyiwe free checkup, free
Mm. Mm.
Yes.
medical, all that point, because boys
Exactly.
Wajue status.
by the way wanahitaji mi wa feel manze.
Yeah, by the way, unajua one thing, like for us with going to the hospital, the same case. So mi naweza taka kwenda kwa daktari, mi hata nikienda kwa doki, mi I'll come ni kwanza nikuangalie, alafu sasa ndio niwe nikubali kuongea na wewe, you see.
Oh. Oh, yeah.
Oh yeah.
Juu pale unaenda, unaweza enda uongeleshe mtu aelewi.
Yeah, hakuelewi.
Mm.
Juu mi ndaenda nimwambie ni aje daktari, mi nasikia hii side moja ya kichwa inauma, alafu inakuja na hapa
Nyuma.
Mm.
So ule mtu hata kuunderstand na atakuwa atakuda misdiagnose. Yet wewe unajua maybe uligongwa.
Mm.
The same thing Michael is trying to say. We men tuna suffering at the private of our own, at
Oh my
Oh.
your own head.
God. Yeah.
Wewe uko tu pale, uko umecollapse pusu pale, and I think maybe hizo boy child empowerment, they coming in handy kwa sababu boy child ana kazi, boy child hana girlfriend, hana mapenzi, boy child wengine wanaishi hata wakiwa wengi.
Izeni juu. Tutawasaidiaje jamani?
Sasa,
So as in now we have empowered the girl child, let's do the boy child.
Yeah.
yeah, by the way, that initiative is so amazing.
Yes. And we need everyone's support for that.
Mungu bless.
We can't do that alone.
Mm.
Yeah. By the way, sometimes mi na feeling, me there's a time naonanga watu wamelewa. You know what happens mostly to guys? Unapata mtu amekunywa pombe, amelala kwa mtaro. Mi kwangu inanihitingi, niko like, God, just untie this cult. Just the way you just untie that cult wa Jerusalem.
Yeah, until it is.
Mi na feelingi, what is it that we can do and untie these people? Because hii ni tie, hii ni kufungwa, msee amefungwa.
Yeah.
But unajua,
So if we pick them and take them to a rehab, actually nilisikia, but I'm not so, wacha niache kuongea juu siko sure sana. There is alifungua rehab hapa hivi. Captain Mama Boys alifungua, kuna rehab center hapo.
Wow.
okay.
We have a rehab center. So ni vile tu tunaweza taka kujua atupe hiyo initiative. Actually, if we get tagged along the initiative, we can be able to now create awareness that it is there and is very active, and how we can pick people from the streets and
Yeah, to create awareness.
Wape waende rehab.
hata homes waende huko rehab.
Yeah. True.
Yeah, it's an amazing thing actually.
You know, someone said, na one, in as much to umeenda that side ya kuempower boy, kuna vitu watu wanasemanga.
Yeah.
Who said that a man should not cry? Personally, I think Victor, hata tunafaa saa hivi venye tu unaona watu wametengeneza smoking zone huku zinapea cancer na nini. Si hata sisi tutengeneze crying zone. At least you can just come there and cry on our peril.
That's the reason ulikuwa unaona niko kwa mlima ninapiga nduru.
Unapiga nduru. By the way, ulipiga sijui kama ngapi.
Za kutoa tu hiyo pressure.
You know, by the time we were hiking, Victor was like, manze wacha nikwambie, Nyarari mi nikipanda hiyo mlima tu hivi napiga nduru,
Yeah. Nduru.
Lazima nafanya
na alizitwanga venye hujaiona.
Yeah, by the end ukishatoa hiyo kitu, ni you just okay.
But is it the lack, is it you lacking someone to talk to, or is it you not
By the piece yenye iko huko juu.
Mm. Mm.
feeling the urge of wanting to talk?
It is the male character inside.
Oh, yeah.
Kukaa ngumu.
Sasa unajua
Kukaa ngumu.
Chira anatuambia ati mwanaume ni kujikausha.
maybe I can tell you here. Hata nyinyi maybe you have your own men,
Togo kwa tuwege umetie.
Mm.
but I can tell you for free, hamjui wanaume wenu. Men are mysterious creatures.
Ah, true, true.
So the mystery ati sasa mystery ni ati usimuone akilia, mystery ni umuone maybe ana shout na shangaa ana shout ni that's the mystery.
Ah, mm.
So if you see me crying, you know this guy is in a sorrow.
There's something.
Lakini sasa ukiniona nikipiga nduru,
Utasema tu mse ni fun.
Ah,
Nitasema tu na
ako ni mystery,
anajisikia.
Kujibamba tu, yeah.
fun.
exactly. So we love the mystery part of it. That's why you find hata tuongei, hata unaweza pata maybe how I explain to my friends about my problem.
Mm.
It is humorous.
Yeah.
Yeah, of course. Ika ni fun, ika ni
Yeah.
Nikaa
story
Ni fun.
fun.
tu.
But
Yeah.
Ampendi sympathy.
bas, exactly.
True.
I've just come to realize men don't love sympathy.
No, kuonyesha sisi tunapenda sympathy. In fact, me in fact hata ukikaa mtu kuongea hivi, yes unapenda, but hautaki kuonyeshwa sympathy in front of
Mnapenda?
Oh, yeah.
people.
Oh, if it's you and
Oh.
Unataka hiyo privacy.
a privacy and I come just hug you tight and you just, I give you a shoulder to lean on, then
Yeah.
Poleni guys,
Of course.
you're good.
poleni guys. Lakini I think hii kujiekea na kukaa ngumu, this Hii mentality imetoka kutoka zile enzi za kitambo that a man should be die hard, roho
That I had.
Strong, asilie.
ngumu, strong, afai kulia. You see all these male versions, hizi character zote. But I think tumesikia cases za men, kwanza these young men killing themselves kwa sababu they simply lacked someone to talk to. I think the best thing, ka Vicky yake ni kupiga nduru, a man should find something that take that load off.
Yeah. Ana.
Tafadhali ishushe, find someone to talk to. Si kila mtu ataenda kunini kupublicize whatever you nini we talked, you see, but just find someone you can talk to.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Ndio nini ile bado yenye ulikuwa unasikia ni kama umeekelewa, umeoffload kidogo, kwa sababu true to me I can say that ukweli men go through a lot, and since I have a brother and I have a dad, I know and I can tell, because my dad kuongea tu kweli, hata job kwa kumeendaje ama aje haizi tu show, ata act normal, lakini utaona tu ameketi kwa seat peke yake, unaona mse, huyu msee amewaza
A lot of stuff. Yeah, so yeah. Ana amesink in.
Unaona tu huyo
sana,
Anawaza.
Amesink in.
msee hayuko sawa.
amewaza, amewaza sana.
Kwa thought.
Sasa nyinyi mkikula.
Kwa thought fulani.
So I was saying that you guys, we won't know what you are going through unless you come out clean. I know not everybody is to be trusted by your issues, but at
Yeah.
Yeah.
least find that one person who you can open to. I'm not sure whether you guys have girlfriends, and I don't know whether your girlfriends are trustworthy or your friends.
Your friends.
You know, I can be a girlfriend and I'm not your friend, so you don't open up to me, but you'll maybe you have, maybe Nancy is your best friend, so you go to open up to.
Yeah.
Na si mbaya, unaweza enda ku open up kwa sababu maybe kwangu you don't find that confidentiality, you don't find that confidence, but at least find that one person, kwa sababu recent cases of young men killing themselves because of stress, mental issues, kwa sababu they don't have someone to open up to, zimefanya kukue nini sana. Like, unajua tunasemanga population ya men ni kidogo kuliko ya ladies. Ladies are many.
Yeah.
Wanawake ni wengi, na ndio maana you'll find a man getting married to two, three wives na hamna shida, as long as the family is comfortable, it's okay. But tuchungeni men wetu.
So as unasikia Nancy Glow, how is she saying, eh?
Wana glow.
As men, we find girlfriends for girlfriends we can confide with.
No.
Exactly.
So and if ushawahi notice mwanaume akienda apatane na dem mwenye anaweza confide na yeye, that relationship lasts very long,
Yeah,
Yeah.
by the way.
true.
So and maybe at some point the girlfriends, the wives and stuff, au ndio wanakuanga the fallback for men, kwa sababu ukiwa pale fallback, I mean fallback ni wapi unaweza fall kama si kwa mama yako,
Yeah.
Your girlfriend.
Ni kwa
Kwa girlfriend
your bibi yako?
girlfriend ama wife.
ama kwa wife.
So if you don't have the girlfriend who is your friend, we uko kwa shida.
Just find someone.
Na naona
Yeah, true.
Actually hata mashida zitakuwa mingi, but if you find your wife is your friend, actually life becomes very easy.
mob sana.
But I think people wanafaa kuanza from point one.
Exactly, you should.
Yeah.
Yeah.
First make someone your best friend, then mpatie mapenzi ikiwa mnataka hivyo.
Yeah.
But if you start ati wewe unasema ati juu unampenda na hiyo mapenzi, lakini lazima akuwe best friend wako.
But me by experience, me by the if I'm talking to a girl, me I start by the part of confiding.
Lazima kukue beshte. You must start.
Mi hata mapenzi, hata sasa nitakuonyesha mi si romantic, but nitakuleta closer nione kama are you someone I can confide?
Yeah. Ndio, yeah.
Are you someone who can, uko
You can
Yeah.
flexible?
listen,
Yeah.
Yeah, nikishaona vile ume respond, sasa naweza kuonyesha the other side, you are a queen,
yeah.
Yeah.
Na ujue.
treatiwa vile unataka.
You should
Lakini unaweza anza mapenzi upate sasa there's a lot.
No, when you start with love, unajua hata siku hizi we are starting with the wrong things.
Yeah.
Because now Victor calls me for a date or Mike, you know? What happens, I will look for that very tight a dress that is hugging me tightly, put on heels. So mi nitakuwa nimeleta my body. Na Vicky ama Mike atafanya nini? Atakuja na wallet.
Yeah.
So mnacheki?
Unajua, so you bring the money on the table, I bring my body.
Bye.
So where is this souls?
Yeah.
Souls tushatupa mambo ya souls huko mbali.
Hakuna.
Hata ubeshte kwanza, we don't start with friendship.
Yeah.
Tunaanza na body, actually tunaanza from the last thing. Tunaanza from the top because mi nakuanga lazima intimacy should be the last thing that is happening between. So siku hizi tumeanza the other way round.
Lakini pesa
But
Intimacy ndo inaanza.
ukipatiwa tu pesa hivi, si una unajua mtu anakupenda, because nowadays if maybe Nancy unaweza tuambia if we are wrong, most of the ladies wanakupima if unawapenda how much you
so unajua
Na do
spend on them.
And that is why relationships are not lasting.
on them. That is wrong.
Yeah.
Exactly.
That is why marriage, we get to marriage kwa sababu tulianza na pesa. Reke ngwire muthenya uria ukaga icio mbeca. Trust you me, nitaanza kukua like, what the hell, kwani nishaanza kuona uko na mapua kubwa.
Nĩguo.
Unaona sasa msee ameuma nje. Utaanza kuona Msee
Unakula vibaya.
Wacha
So
anakaanga nini?
hata hivyo.
mbona mnafanyaga hivyo?
Anakwambia unakula vibaya.
Na mmeishi na mtu miaka sijui ngapi?
Unatafuna vibaya, unakaa vibaya.
Anaamka asubuhi anakwambia mimi hata sitalala kwa hiyo bed, yani unang'orota vibaya sana.
Wacha hata hivyo.
Sasa ndio nimeanza kung'orota sasa hivi sina pesa.
Msee kuwa amelala. Unaona msee kuwa amelala hivi hivi. Unaona tu hippopotamus ama
Amekubo.
Hii ni kali
Juu hana pesa.
Mpaka unashangaa ulionanga
kali iko.
hot dog.
nini?
Kwanza wanaita wadho, hii ni wadho, wachana nayo ilale hapa tu.
Ama hot dog. So
Oh, you ladies are bad
Guy.
no.
people. Take
No, reason because reason ulikuja na the wrong
Hapana motive.
motive.
tulianza pabaya. But if we started, tushaanza mabeshte, ateta niko tu hapa, sisi ni mabeshte hivi, na niko tu hapa tumekaa hivi, tuko tu na wewe maybe kwa nyumba, and I'll just maybe fat. Now ni judge. Unaonanga kibeshte akikujudge, msi hakujudge.
Yeah, true.
Now if you get that friend who doesn't judge you, now you know mtaanza kuwa good.
Yeah.
Because now I can now say anything, I can confide in you, I can do anything,
I can do anything.
Yeah, true.
anything. You see now that person who can do anything before you, na hajali, na anajua utamjudge.
Yeah.
Hata kama utamjudge, you'll judge that person far, far much later.
Yeah.
After kwanza amefanyia ujinga, uko like, man, mmecheka about uko like, na ndwacoke gwika ũguo rĩngĩ, you know.
Umeona results, umeona results. Yeah.
But you don't judge. First, kuweni mabeshte.
Yeah.
True.
Tuanze the right, turudini pale kwa kuanza kufanya the right thing.
Kwanza kutrust, by the way, me I feel like if unataka kuindulge na msee, hebu kwanza kuwa umedecide kama unaweza trust huo mtu.
Hey.
I'm saying it's about before hata ukuwe na ule msee unataka kuleta kwa circle yako, hebu kwanza ukuwe umejiuliza huyu mtu unaweza mtrust, which part of life ana play, you know? So kama huyo unamweka hivi hivi. So I think with that tutakuwa tuna build healthy relationships, healthy friendships.
Yes.
Exactly.
That's why you can see hata ni rahisi kusaidia msee. Mi hata sahi maybe msee anaweza nipigia simu na hey, Victor nitumie 500. I'll ask myself, what kind of relationship do we have with this person?
Do I have? Yeah.
Yeah.
Yeah. So the kind of relationship you create now matters on the outcome you are supposed to get from people.
Yeah, sure.
Yes.
Yeah.
Yeah.
So mi bado niko kwa hiyo part ya men to find confiders, kwa sababu it's going to be a very great loss when a man dies simply because he was overstressed, depressed, evil, whereas angekuja a confide in me or somebody else.
Yeah.
So you men, take care of yourselves. Tulikuwa tunaongelelea body shaming and we needed to speak about this kwa sababu honestly, times that we are in are not right. Sana sana tumekuwa tukiempower girls sana, tunasahau the other gender, the boy child.
The boy, I've heard they are going through so much
So be my friend, and you're going to be my friend by making me feel comfortable whenever I'm
around you.
Yeah.
around you. Don't start saying Glo anakuanga plump, Glo anakuanga this, Glo anakuanga, but make me feel fine about myself. Help me to be assertive about myself. Tell me, I love your thighs, I love your dark color, I like your smiley, I like your, you know.
Okay.
Okay.
At least ukifanya nikuwe comfortable in you, at least sitakufa na stress juu najua Mike is here, Nancy is here, Victor is here, I have someone to confide in.
Yeah, sure.
Yeah.
Wow.
Wow, that's amazing.
And now for me, one, I'm creating awareness on mental illness and positive living. Because if you start by, like Victor said, you acceptance. I think hiyo itakuwa ni first stage ya healing. Na pia if you do that, pia tukienda kwa body shaming, ikiwa huyu mtu alianza na wakakuwa tu they are good, they have been talking, hata huyu mtu akiachana hataenda kumbody shame, hata mwambia vibaya. So as long as the society will be good, tutakuwa na very conducive environment ya kuishi.
Yeah.
Please, please, wacha tu tuongee tu, tuambie watu you can heal from mental illness, si death sentence. Na pia talk to people like Groa said, confide into someone, muongee. Na I think tutakuwa na something tunaweza sema kesho ni success.
Yeah.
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 Wow, thank you guys. Actually, for me, is find those affirming words. I'm beautiful, I'm handsome, I'm fearfully and wonderfully made, and make an affirmation every morning.
Yeah.
Every morning.
Don't forget, every morning. I'm this successful lady, I'm beautiful. Chukua 360. Hata you guys, take a 360 kwa hiyo kioo ya bafu. Just appreciate what you have, because it starts with you, so that now it can come to me. Because if now mtu akuja ni body shame aniambie maybe ni petite ama I'm short ama I'm what, and I'm like, I'm fearfully and wonderfully made. Manze, there's someone who is just dying to see me, or someone who is dying to have me, you know.
Yeah, yes.
So if we start with you, then we learn to appreciate you. But if again we come and body shame you, and then again you don't love yourself, alafu unajua watu hutumia the weakest.
Yeah.
Mahali nimeona tu ni pa weak hivi kidogo in you, and that is when now people take it loud.
Yeah.
Anachukua volumes. So just mi nataka watu to learn kujiaffirm, affirmation words of how beautiful you are, how successful you are, and that is it. Na sasa hata story ya confide, as you've said, let us work towards healing each other mentally. Look for someone to confide in and to talk to. Ikio kibeshte tu, kimodo keu.
Kiu kimodo.
Keu kimodo.
Gĩtakũjanjagia.
But then, And to add for you, there's someone who suggested, just anonymous.
Gĩtakũjanjagia.
Tuwekewe simu mahali kama ni wanaume, ati unaweza piga hivi ichukuliwe. Urant.
Oh, msee tu anakusikiza.
Urant tu na kujibu, you know.
Na kujibu.
But they speaking and someone answering you is inakwanga ina heal a lot of things.
Just an amazing thing.
Yeah. And
So me, I think we have a very good session and we would love to know uko nje, have you been body shamed na ukafanya kitu yenye maybe ukaenda kuongezea kufanya surgery ama maybe ume bleach and now you regret about that na umekuwa umekosiwa na msee? If there's such a kind of person out there, mi naweza taka atureach akuje kwa hii bench atuambie experience yake and how it has been. So with that, guys, we are done for today, and what do we say?
Bye.
Adios.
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 Bye.